Wewe Azumba, mbona ulete huo ugali? Ona sasa, yaani unaleta ugali kabla hata ya maji eh? Uliona wapi?
Lakini mama ndo nataka nikachukua maji.
Jamani, aya, kaleta hayo maji.
Tabasamu, mimi napewa hasira na maneno. Nikilala naota mama yangu, nikiamka nakuta machozi na
Yaani kwa kweli. Haya, maji, jagi, kikombe momo.
Nalia kimya kimya.
Ina maana gani sasa hiyo? Wakati jagi lina mfuniko, kwa nini usiweke mfuniko alafu kikombe ukashika na beseni likaja kwa peke yake?
Lakini mama, hivi ndo vizuri.
Ndio vizuri nini? Nani alokufundisha hivi? Mama yako au? Majitu mengine bwana. Haya, ninawishe.
Pendi. Mimi ni mtoto tu, natafuta mapenzi.
Ona. Kwa nini sasa unanimwagia maji? Unaniunawisha au unanimwagia maji?
Lakini mama ulisema nikunawishe.
Nimekwambia ninawishe, sio kunimwagia maji. Takutia bao wewe.
Mama wa Kambo, siku moja utanielewa.
Labda unijue. Hebu toa.
Machozi ya mtoto mdogo yana uchungu mkubwa sana.
Ah.
Nitaendelea kuomba Mungu anipe nguvu mpaka siku furaha irudi tena moyoni mwangu.
Haya. Unataka kufanya nini?
Kula.
Ule wapi na kuuliza?
Hapa.
Hapa.
Ndio.
Kwenye hii sahani. Tangia lini? Mimi na wewe tukakaa sehemu moja kwenye sahani moja tukala. Na leo ikawa mara ya pili. Nakuuliza wewe, tangia lini mimi na wewe tukashia vyombo? Sikia nikwambie. Yaani wewe hapa ni kazi tu kwenda mbele. Ukiamka ni kazi, ukilala ni kazi. Unanielewa? Hapa kazi tu, sio kula. Kitu kingine unatakiwa ukae hapo hapo uniangalie jinsi ninavyokula.
Nilipokuwa mdogo nilipoteza mama, nikabaki nikimtegemea baba. Leo baba amepata mke mwingine, lakini maisha yangu yamekuwa magumu.
Nimekwambia niangalie usoni.
Kila siku napokea lawama, kila siku napokea maneno, nikitafuta upendo wa mama nakutana na machozi moyoni, nalia kimya kimya, hakuna anayejua maumivu yangu.
Aisee, hatari.
Nacheka mbele za watu, lakini moyo wangu unaumia.
Wewe usiangalie ugali, nimekwambia niangalie mimi.
Mama wa kambo, kwa nini unipendi? Mimi ni mtoto tu, natafuta mapenzi.
Ya marage biriani.
Mama, basi na mimi kidogo.
Kwa unaijua kidogo au unaisikia? Kidogo nini?
Ugali na maharage.
Bado sana.
Mama wa kambo, mama wa kambo, kwa nini moyo wako ni ngumu hivyo? Azumba amekosa nini?
Tunamsaidiaje rafiki yetu Azumba? Maana anateseka sana.
Hata mwenyewe sijui tutamsaidiaje mama, maana mama yake ni mtu sana kufoka. Hata kama akienda kupiga hodi anafoka sana. Nikuulize tutamsaidiaje?
Mimi ninachokiona tukamtafute baba yake tumwambie kama mwanae anateseka sana.
Sijui kama babake tutampata, maana babake sio mtu sana kukaa nyumbani, yeye ni mchapakazi sana.
Hilo jambo la kumpata niachie mimi. Basi tunyanyuke twende tukamtafute baba yake.
Sawa, twende.
Rafiki yetu Azumba, mimi Mimi na Prince tumekaa kikao, tunataka tukusaidie. Tunataka tumwambie baba yako kwamba mama yako anachokufanyia. Seti Prince.
Ndiyo, tumekaa kikao ili tukusaidie, maana mama alivyokutesa sisi tumeshindwa kuvumilia.
Asanteni sana marafiki zangu, maana mnanijali, lakini hapo sio kunisaidia, hapo ndo mnazidi kunikandamiza, kwa sababu mamangu akijua tu kama mimi ndo nimemwambia baba yangu, basi hiyo siku sitakaa, nitachezea kipigo kacha mbwa koko, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ikifika jioni midonda mitupu. Ila ninachowaomba, bora ili jambo liishie hapa hapa, msimwambie mtu wowote yule, au msimwambie marafiki zake mama, maana wale wa mama niwaambia sana. Au mnaonaje?
Ila Azumba, mficha maradhi kifo mumbua. Kwa hiyo mimi na Prince tulivyokaa tunasema bora tukamwambie baba yako imadi utokane na haya mateso.
Ni kweli mficha maradhi kifo mumbua, lakini kwa mimi hapana. Nasubiri tu, ipo siku na mimi nitapona. Yaani namaanisha nitakuwa sinyanyasiki, lakini kwa sasa niacheni tu nipitie, maana nikimwambia ndio nitazidi kupitia maisha magumu. Ila marafiki zangu, naombeni niwaombe kitu. Kama kuna mtu ana chochote kitu, naombeni mnipatie, maana nina njaa sana.
Basi usijali, mimi na 500 mfukoni kwangu, basi tuendeni tukale miogo.
Sikiliza, moyo wangu umechoka kubeba huzuni kila siku.
Rafiki yetu Azumba, hiki ni kidogo, ila naomba tushare wote, tufurahishe matumbo yetu.
Asante sana, nashukuru, maana unanikumbuka kwa kila kitu.
Basi chukua.
Ingawa machozi yamemzoea, bado hajakata tamaa. Ndani ya moyo wake kuna ndoto
Zena, nashukuru sana kwa kuniletea hii miogo, maana ni mitamu sana, maana nyumbani kwetu hamna vitu kama hivi.
ya kuona.
Ningekuwa na hela nyingine ningewanunulia soda marafiki zangu.
Zena, usijipe shida, hata hii miogo inatosha.
Mama wa kambo, kwa nini unaniumiza? Mimi ni mtoto mdogo, natafuta tu mapenzi. Mama wa kambo, kilio changu sikiliza.
Haya, nataka uniambie. Mpaka unaunguza hizo mboga ulikuwa wapi? Naongea na wewe, ulikuwa wapi? Haya, twende, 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 ukaniambie ulikuwa wapi? Ashika hapa. Ulikuwa wapi? Yaani mpaka unaunguza mboga. Unajua kilo ya nyama bei gani sasa hivi? Nikusamee hapo. Haya, ulikuwa wapi? Geuka, geuka, geuka. Geuka. Naomba ugeuke. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka unaunguza mboga? Ulikuwa wapi? Nataka uniambie ulikuwa wapi?
Mama wa kambo, mama wa kambo, kwa nini unipendi?
Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Bila shaka wewe ni rafiki yake na babake Azumba.
Yeah, mimi ni rafiki yake na babake Azumba.
Sasa leo wakati napita maeneo ya kule mtaani kwao, nilimwona mama yake yule Azumba akiwa anamtesa sana yule mtoto. Yaani bila shaka yale mazingira anayoishi sio sawa kabisa. Sasa nimeona wewe kwa kuwa unajuana na baba yake, mna mazoea rafiki yake, uende ukamfuate yule mama au ukamfuate baba yake ukamwelezee aache kumtesa yule mtoto mdogo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala. Wewe hata usijali.
Sawa.
Na kila kitu kitakaa sawa tu.
Haya, asante mimi kwa kunisikiliza.
Mama wa kambo.
Wewe nitafuta. Nitafuta nitaanza upya. Ashika. Shika chini, shika chini.
Odi hapa. Odi odi. Sasa hivi.
Sijaziandika, unasemaje?
Sawa. Toka nipo kule kipindi nakuja, naona unamwadhibu sana mtoto. Ni kwa nini unampiga mtoto fimbo nyingi hivyo?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio una uchungu sana kuliko hata mimi, si ndio?
Asimaanishi hivyo. Yaani inamaanisha kwamba unapomwadhibu mtoto unampiga fimbo nyingi. Hata serikali yenyewe imeruhusu mwanafunzi achapwe fimbo 3. Lakini wewe huyu ni mtoto wako unampiga fimbo nyingi kama hivyo zisizokuwa na idadi. Hebu kuwa na uchungu mama.
Umezihesabu siku ngapi? Nakuuliza wewe, umezihesabu siku ngapi? Hata mama yake mwenyewe angeuona uchungu wa huyu hapa, asingekufa akapelekwa huko makaburini.
Mama, mbona unazungumza maneno makali sana? Hebu zungumza maneno mazuri, kwa sababu huyo mtoto unamfundisha kitu gani? Anavyosikia unazungumza maneno makali ya design hiyo, unamfundisha nini? Au majirani au watoto wa majirani wanavyosikia hizo kauli zako, wewe unadhani utaishi vizuri na majirani zako? Hebu kuwa na roho ya huruma, kuwa na uchungu. Huyu ni mtoto na ni mtoto mdogo. Wewe unadhani unachokifanya ni kizuri hicho?
Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuleta hapa nyumbani kwangu, si ndio?
Sawa. Kilichonileta hapa nilikuwa nimemfuata mmeo. Vipi, nimemkuta?
Hayupo. Unamtaka wa nini?
Sawa, basi kama akifika mwambie Mtemi alimfuata. Anaweza akanikuta nyumbani pia. Lakini siku nyingine hebu jaribu kuwa wewe binadamu, jaribu kuwa mama bora. Huyo ni mtoto mdogo, usimwadhibu kiasi hicho.
Wewe sikiliza wewe mzee, nikwambie. Siku nyingine tena ukikatisha katisha kwenye majumba ya watu, uje na mambo ya maana, uje na mambo ya muhimu. Umesikia? Hapa ukija njoo na yako umbea nyumbani kwako. Muone kwanza, hatoka nyumbani kwangu.
Kwa nini unipendi?
Afu wewe, sijamalizana na wewe. Ashika chini. Hebu kaa vizuri, kaa vizuri. Unaongoza mpaka ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Angalia kilio cha mwanao, moyo wangu umechoka kubeba maumivu.
Nimekwambia shika chini. Wewe. Wewe, utarudia tena. Utarudia tena. Inuka, inuka, inuka. Inuka, inuka, mbafu.
Mama wa kambo.
Change.
Mama wa kambo.
Kwa nini unipendi?
Basi.
Mimi nimekukosea.
Samahani kwa kukuita pembeni ili tuweze kuzungumza kitu kimoja hivi. Nilifika nyumbani kwako, lakini kuna kitu sijapendezewa nacho pale nyumbani kwako.
Ni kitu gani hicho Mtemi?
Safi sana. Nilimkuta mke wako anamchapa sana yule mtoto. Yaani anamchapa fimbo ambazo hazina idadi. Na sehemu sio maalum anazomchapia, anamchapa kichwani, miguuni, wapi, tumboni, sijui nini. Eh bwana, yule mwanamke sio mwanamke, yule ni shetani. Haiwezekani akamchapa mtoto kwa design kama ile pale basi. Alafu sisi watu wazima tukawa tunavumilia hali kama ile.
Mtemi, mke wangu hawezi kumpiga mtoto kwa sababu anampenda sana mwanae na mwanangu pia anampenda mamake. Ukiniambia anamchapa mpaka, siwezi kuamini hilo na wala siwezi kulikubali.
Oh my God. Wewe unaamini mama anampenda yule mtoto au mtoto anampenda yule mama? Kwa design ile niliyoikuta pale, yule mtoto ananyanyasika. Alafu wewe usilolijua, mtoto anateseka vibaya sana na sijui kama anakula yule mtoto. Haki ya Mungu nakwambia, wewe ni ndugu yangu, mimi lazima nikwambie. Kawaulize hata majirani wa pale, watakwambia yule mtoto jinsi anavyoteseka. Wewe ni kwa sababu haushindi nyumbani na ndio maana unamtetea yule mwanamke wako.
Mtemi, yule ni mwanamke, ni mke wangu na ninampenda sana, na pia mwanangu anampenda sana mama yake. Kwa nini uniambie hivyo?
Aha. Sawa, wewe si unaona mimi mjinga? Mimi ni mpumbavu, jinga jinga. Sawa, ila utakuja kunikumbuka pale ambapo unaporudi nyumbani unamkuta yule mtoto ameshakufa. Yaani unaenda kumzika.
Ndio hapo utapofurahi, alafu na mimi nitakwambia hayo ni mapenzi.
Mtemi, kwa hilo swala la mke wangu naomba uliache. Swala la mke wangu liache, au swala la familia yangu liache. Sawa Mtemi? Hebu tuzungumzie ni kipi ambacho tumeleta kuja kukutana hapa mimi na wewe.
Ah, sawa, wewe ni dharau, lakini utakuja kunikumbuka kwa hilo. Sawa? Mimi bwana, kilichonileta hapa ni kuhusu ile mashine ya kuvuta maji. Kwamba haijakaa sawa, naona kama kuna bolti inasumbua kidogo, kwa hiyo haiwezi kufanya kazi. Sasa sijui tunafanyaje.
Mtemi, wewe ni mtaalamu wa mashine muda wote. Ina maana bolti imekushinda kufunga Mtemi mpaka nisubiriwe mimi? Tuna kazi ya visima zaidi ya 6 Mtemi, vinatusubiri. Tunaposema imeharibika bolti tukaacha, hatutofanya kazi. Ina maana nikiwa sipo Mtemi hatuwezi kufanya kazi?
Ndugu yangu, bolti zipo nyumbani kwako, na ndio maana mimi nilifika nyumbani kwako kwa ajili ya kuchukua bolti, lakini kwa maneno niliyokutana nayo kwa mke wako niliondoka mwenyewe bila hata ya kuaga.
Anyway, sawa, nimekuelewa. Nitakupa vifaa hivyo, tutaenda tutafunga, tutaendelea na mradi wa watu.
Ah, sawa. Ila fikiria hilo, utakuja kunikumbuka ndugu yangu. Yule mwanamke sio mwanamke.
Mama wa kambo, mama wa kambo.
Haya, ruka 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 ruka. Twende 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 twende. Alafu wewe unanitania eh? Unanitania eh? Haya, simama. Kaa. Simama. Kaa. Simama. Kaa. Simama. Kaa. Haya, piga push up.
Akiomba siku Apate furaha, mikono midogo imechoka.
Ah, twende. Wewe kweli kidume, hadi unakula michanga. Ah, twende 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 twende.
Hakuna anayesikia kilio chake.
Alafu usinitanie.
Anatamani aitwe mwanangu.
Ah, twende. Aya, shika masikio.
Anatamani apate upendo.
Shika masikio, usinitanie.
Akinyosha mkono
Hivyo umeshika masikio, umeshika nini? Mbona sioni?
anakutana
Haya, twende kazi. Wewe
Kwa nini unaniumiza?
Usinitanie. Akichura.
Mtoto mdogo, natafuta tu mapenzi. Mama wa kambo, kilio changu sikiliza, moyo wangu umechoka kubeba huzuni kila siku.
Basi naomba unisamehe sana kwa kukuita ghafla, yaani sana sana ndugu yangu. Mimi nisizungumze sana na nisizunguke zunguke kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Hebu tazama kidogo.
Huyu si mke wangu huyu.
Usije ukaipasua simu yangu.
Na nampiga mwanangu.
Na ndo maana nimekuhakikishia kwenye simu kwa macho yako na wewe utazame kwamba lile nililokuwa nakwambia ndo hilo. Sasa siku zote yule anayedharau mwiba mguu wote tende. Wewe si nilikuwa nakwambia wewe unanidharau mimi?
Mtemi, hapa nilipo nishachanganyikiwa. Naomba uniache niende.
Nisikilize kwanza. Usiende kule nyumbani kwa pressure. Usiende kule nyumbani kwa hasira. Punguza hasira zako hapa. Wewe ni mtu mzima afu wewe ni mtoto wa kiume. Unaweza kuhimili mambo, unaweza kuhimili jambo. Naomba kule uende ukiwa una furaha. Umenielewa basi? Hizi hasira zako ziishie hapa hapa. Mimi nimekwambia kama wewe ndugu yangu. Isingekuwa yule mtoto, nisingekwambia kabisa hili swala wala nisingejihusisha kabisa. Yule mwanamke sio mwanamke.
Anadhani kama tupo Ukraine.
Sawa sawa rafiki yangu Mtemi, nimekuelewa. Naomba niache niende nyumbani.
Sawa.
Naomba niende nyumbani.
Sawa. No, nadhani hapa tupo Ukraine. Unampiga mtoto ase. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Jua likichomoza, anaendelea kupambana, akiamini kesho itakuwa bora, ingawa machozi.
Toka, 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 toka. Nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Sikutaki. Eh? Mke gani wewe? Wewe mwanamke mshenzi sana. Yaani wewe ni mshenzi. Nimekuleta hapa nakupa kila kitu. Lakini nashangaa. Eh? Mwanangu ni wakunyanyasia wewe? Eh? Wakunyanyasa mwanangu wewe? Eh? Ni kitu gani ambacho sijakupa wewe? Eh? Eh? Nishakwambia ondoka, nenda. Ondoka, uondoke.
Nenda wapi Mungu, tunapokwenda?
Wewe nilikuokota barabarani, nilikuokota barabarani. Una kwenu, nenda, nenda, nenda. Nilikutoa wapi? Utaondoka, mimi nanyenyesea mwanangu, mwanangu anakana. Eh?
Nenda wapi jamani?
Nishakwambia kwenu wewe una kwenu, kama nilikuokota barabarani, nilikuokota wapi? Shika. Nenda, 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 nenda.
Nenda wapi jamani?
Sikutaki. Shika. Tembea, tembea. Naomba uinuke uondoke. Mimi mwanangu ni kipenzi changu sana. Nishakwambia.
Mungu, naomba nisamehe.
Wewe, yani wewe huna ondoka.
Nisamehe mwenzako.
Inuka, nenda. Shika vitu vyako, ondoka. Ala. Inuka uondoke. Naondoka, naingia ndani, nikirudi ama sikukuti. Nenda.
Umechoka kubeba huzuni kila siku. Azumba analia, lakini bado ana matumaini kwamba ipo siku upendo utashinda maumivu. Mama wa kambo. Mama wa kambo, mama wa kambo, kwa nini moyo wako ni mgumu hivyo?
Azumba mwanangu.
Naam baba.
Azumba amekosa nini?
Samahani sana kwa aliyokukuta mwanangu. Haya yote aliyokufanyia mama yako ilikuwa siyajui. Na nimeumia sana kuona yote aliyokupitia kwako. Samahani sana mwanangu kwa haya yote aliyokukuta.
Baba, mimi nishakusamehe. Tena nakupenda sana baba yangu.
Nafurahi kusikia hilo mwanangu, kuwa unanipenda na mimi umenisamehe. Yote nilifanya kwa ajili yako ili upate maisha mema, upate malezi mazuri, ili uwe salama. Lakini kumbe nimezidi kukuletea msumari wa kukuchoma. Naamini umepitia machungu mengi sana. Umefikiria mengi sana. Lakini mwanangu, haya yameisha. Naamini nitakutafutia mama yako mwingine ambaye atakuja kukupenda kama mama yako.
Sawa baba, mama akinipenda anayekuja na mimi nitampenda pia.
Nafurahi kusikia hilo mwanangu.
Mama wa kambo, aya, mama wa kambo, kwa nini hunipendi? Mimi nimekukosea nini? Nilipokuwa mdogo nilipoteza mama, nikabaki nikimtegemea baba. Leo baba amepata mke mwingine, Lakini maisha yangu yamekuwa magumu. Kila siku napokea lawama, kila siku napokea maneno, nikitafuta upendo wa mama, nakutana na machozi moyoni.